Kwa hiyo Mapinduzi ni sehemu sahihi ya timu kwenda kufanyia majaribio.
Ndiyo, kwa sababu inakuwa ni kipindi cha dirisha dogo. Kwa mfano sasa hivi tunazungumza, tupo mwisho wa mwaka. Kama tupo mwisho wa mwaka, dirisha imefunguliwa toka tarehe 15 mwezi wa 12, litafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza. Kwa kama una mchezaji wako umemtoa sehemu yoyote, ukimpea kwenye Mapinduzi yaliyomo yamo, unajua kabisa huyu nampa makaratasi aweze kusaini, au imeshindikana nampa nauli arudi alipotoka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mapinduzi ni sehemu sahihi ya kuweza kupata wachezaji kwa sababu ni mashindano ambayo yana ushindani. Unaona msimu huu kuna timu kutoka Burundi, kuna timu kutoka Sudani, kuna timu kutoka visiwani Zanzibar ambao ni wenyeji, kuna timu kutoka Tanzania bara ambao baadhi ya timu tumeona zinapeleka wachezaji serious. Tumeona jana Azam amecheza, amepata suluhu na bingwa mtetezi Mlandege, hawajafungana. Wachezaji wa Azam walioanza kwenye kikosi ni wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kasoro wachezaji wawili, aliyecheza namba 3, naona wacheza namba 4 na aliyecheza namba 2 nafikiri. Kwa wachezaji wengi waliocheza ni wale ambao tunawafahamu na walipata challenge kubwa. Na unaona vipaji kutoka Zanzibar na sehemu zingine kwamba wanapambana ili waweze kucheza Tanzania bara. Kwa hiyo kama una jicho, una watu wako wa scout, unaweza kupata wachezaji wazuri pale ukawasajili wakaja. Kwa hiyo mashindano haya ya Mapinduzi yamekuwa ni daraja kwa baadhi ya wachezaji wa Kizanzibari na hata kutoka nchi tofauti tofauti ambao wanaletwa na Simba na Yanga, wanakwenda kucheza pale, wakienda kuonyesha walichonacho, wanakuja huku wanasajiliwa. Kama hii tumezungumza ya Okra na Imbwa kwamba kusajiliwa Yanga ataonekana kwa Mapinduzi, huenda akawa hajapewa bado mkataba, lakini kwenye Mapinduzi akiwasha anaweza akasajiliwa moja kwa moja.
Kuna wachezaji ambao walishia kufanya vizuri sana kwenye Mapinduzi lakini wakaletwa ligi kuu wakashindwa kufanya kile ambacho alikifanya Mapinduzi. Mmojawapo Francis Kazadi, msimu uliopita akiwa top scorer, lakini amekuja ligi kuu ana bao moja mpaka hivi sasa, na bao lenyewe anasema kalifunga kwa mkono. Na kuna Bashima Saite ambaye alikuwa mchezaji bora kutokea Mlandege akaenda Geita Gold lakini ikawa hoi hai. Unadhani kule wanapata wanapata pengine kitu gani cha ziada ambacho kinafanya wanakuwa bora, lakini wakija huku wanakuwa hawako bora kama walikuwa Mapinduzi?
Hivi vitu vinatokea. Tumemzungumzia Francis Kasegu Kazadi.
Kazadi.
Kazadi ameshamaliza maji ya jioni. Kazadi amefanya vizuri akiwa na AS Vita, amefanya vizuri na timu tofauti tofauti kwenye nchi za Kiarabu, yanazungumzia Morocco, Misri, amewasha moto, amefanya kila anachokiweza. Amekuja Tanzania, amesajiliwa Singida, amecheza Mapinduzi, amescore magoli 5, amekuwa mfungaji bora wale mashindano, akaimbwa sana Kazadi. Amekuja kwenye ligi kuu bado anajitafuta, tripu shamba, tripu gereji, ana goli moja peke yake. Watu wengi wanatafasiri kwamba alifunga kwa mkono, kuna wengine wanasema kwa kichwa nini. Ukiangazia highlight majibu unakuwa nayo kwamba alifunga kutumia kiungo gani, lakini mwisho wa siku ameshindwa kudeliver kwenye ligi kuu, na bado mpaka sasa hivi Singida hawajatoa tamko lolote kwamba wataachana Kazadi au wataendelea naye, na Singida amepeleka squad kamili kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kutoka kule kuja kwenye vilabu moja kwa moja, kuna wachezaji wanashindwa kudeliver, kuna wachezaji wanadeliver. Nimemtaja mtu kama Mtui ambaye ametoka ligi kuu ya Zanzibar, ameenda Mashujaa, anapata nafasi kwenye kikosi cha Mashujaa. Na hata jana, hata juzi ambapo Kilimanjaro Stars wamecheza na Zanzibar Heroes, Mtui amecheza Zanzibar ndio amecheza na ameonyesha alichonacho, uwezo mkubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wana uwezo wa kuingia kwenye timu wakapata nafasi moja kwa moja. Kuna wakati mwingine unasajiliwa na timu afu unakuwa ni chaguo namba 3, unapata huo muda wa kucheza saa ngapi? Yule namba 1 apate changamoto, namba 2 apate changamoto, ndio uje ucheze wewe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine uvumilivu unaweza kukupeleka sehemu ukaenda kuonyesha kitu. Kukaa nje sio sababu ya kuwa wewe kwamba kiwango chako kimeshuka au uwezo wako mdogo. Unaweza ukavumilia, ni kama nyota tu, yani unaweza ukavumilia kutwa nzima ikatoka jua, jua likija kuzama utatoka mwezi na nyota zitatoka, utaonekana. Kwa hiyo kuna wachezaji wanafanya vizuri Mapinduzi, wakija vilabu vya huku hawafanyi vizuri kwa wakati. Ukiwavumilia wanakuja kuonyesha ulichonacho. Kina Faisal walionekana kwenye Mapinduzi, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Masero alisajiliwa Singida, Singida United akashindwa kudeliver, walimtoa kwa mkopo Yanga akashindwa kuonyesha alichonacho, akacheza timu kadha wa kadha na mpaka sasa anacheza kwenye madaraja ya chini. Lakini mwisho wa siku kuna wengine wanakuja wanaingia kwenye mifumo moja kwa moja. Mfano mzuri tumemuona Shehan Ibrahim.
Amesajiliwa kutokea JKU, amesajiliwa na Yanga. Yanga kutokana na umri wake mdogo amemtumia kwenye mechi za ligi kuu za under 20 wacheza Simba na Yanga, alifunga goli moja zuri kabisa na akacheza vizuri, acheza kama dakika 72 akaja akatoka. Tumemwona timu ya taifa ya Zanzibar alivyocheza siku ya juzi, amecheza vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni muendelezo na saikolojia. Timu zetu nyingi za ligi kuu zinasajili wachezaji wanakuwepo nao kwenye timu. Mchezaji anapokosa nafasi anaathirika kisaikolojia, na timu nakuta haina watu wanahusika na masuala ya kisaikolojia, kwa hiyo wanashindwa kukusaidia wewe uweze kurudi kwenye hali yako. Timu ambazo ziko vizuri na zina wataalamu wa kisaikolojia ni hizi timu ambazo zina muscles, zina msuli. Nazungumzia Bayanga, Simba, Azam na baadhi ya vilabu. Wanaweza wakawa na watu wa saikolojia wakawatengeza wachezaji wakawa wako vizuri, wakaja wakafanya vizuri. Lakini wachezaji wengine wakikosa kucheza michezo miwili mitatu au wanapata nafasi ya kucheza alafu wanashindwa kuonyesha alichonacho, basi wanamdampu, anakaa pembeni, na yule mchezaji saikolojia yake huenda ikaja ikamharibu, akashindwa kurudi kwenye ubora alionao, akajitafuta kwa muda mrefu. Mfano hai nataka nikutolee kwa Salimu Aye. Salimu Aye alishaini sana akiwa na Mwadui sana sana. Alifanya vizuri, alifunga goli zaidi ya 12 ligi kuu.
Akiwa na mshikaji wake Vitalis Mayanga.
Vitalis Mayanga ambaye kwa sasa yuko Mtibwa Sugar, alienda Polisi Tanzania, yuko Mtibwa Sugar kwa sasa. Salimu Aye alikuwa mkombozi, alicheza playoff na nili Mwadui akafunga goli mbili za jioni, amfunga goli, game inaisha, Mwadui anasalia ligi kuu. Anasajiliwa kwenda KMC. Ameenda kule, Salimu Aye ameshindwa kudeliver alichonacho, akakosa timu ya ligi kuu. Salimu Aye akacheza Fountain Gate msimu uliopita, amecheza pale na hakupata game time ya kutosha, kufunga magoli ya kutosha, kajitafuta. Sasa hivi anachezea Mbuni Championship, ndio mchezaji anaongoza kwa ufungaji bora na anatajwa kwenda Coastal Union.
Kwenda Coastal.
Kwa hiyo amejitafuta, amejipata, japokuwa amestruggle kwa misimu miwili. Kwa wachezaji wengi wanashindwa kujitafuta waweze kujipata, ndio inakuja kuwagharimu kwamba alisajiliwa mtu kutoka sehemu fulani akashindwa, sehemu fulani akashindwa. Kama zana ilivyo kwamba wachezaji kutoka visiwani Zanzibar wakisajiliwa Yanga wanashine, wakisajiliwa Simba wanabuma, yani hawafanyi vizuri, lakini imejengeka hivyo. Huenda akapatikana mchezaji kutoka Zanzibar akaenda Simba akaupiga akaonekana, na kuna mchezaji anaweza akatoka Zanzibar akaenda Yanga akashindwa kudeliver, kwa sababu kuna wengine mcheza Yanga wameshindwa kudeliver, japokuwa watu wanatembea na historia Baka Navarro, Abdikasim Babi, kina Faisal Salum, kuna kina Mudathir Yahya, basi wengi wengi ambao wameshaini Yanga, kina Adeyum Sware na wengineo, lakini kuna watu wamefeli. Kwa vitu kama hivyo, kitu cha kwanza ni kujiamini na uwe uko vizuri kichwani, uweze kujicontrol na kujitunza, unaweza ukafanya vizuri. Kwa hiyo Mapinduzi kwangu mimi ni daraja la kuonekana wachezaji waweze kusajiliwa na timu tofauti tofauti. Msimu uliopita mfungaji bora wa ligi ya Zanzibar amesajiliwa na Dodoma Jiji, na mechi ya mwisho ya Dodoma Jiji ya ligi kuu alifunga hilo goli moja yeye la kuwapa ushindi Dodoma Jiji, mpaka sasa hivi wapo katika eneo zuri kabisa. Alishika nafasi ya pili ufungaji bora kule Zanzibar alikuwa ni Ibrahimu Musa Mdaki, sisi tunamuita Bula Augusti, ile ambaye alikuwa anachezea alikuwa kipanga Zanzibar, ambaye kwa sasa amerejea hapa na changamoto tu ya kiafya, lakini huenda akasaini timu nyingine, ndio kwa mfungaji bora namba 2, lakini hakupata timu ya ligi kuu wala championship. Yuko hapa anapambana ili aweze kurudi kwenye hali yake, na tageti yake kipindi hiki kuelekea mwisho wa msimu, hiyo timu atakomsajia anataka awashe arudi kwenye ubora wake. Kwa vitu kama hivyo, kuna wakati kuna watu wana kismati, kuna wakati uwezo wao unawabeba kama kina Mabadi, Maulidi, vitu kama hivyo.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.